Leo kanisa linaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Katika somo la Injili tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwauliza wanafunzi wake, watu wanasema ya kuwa yeye ni nani? Kimsingi hulka ya sisi wanadamu inatusukuma zaidi kueleza habari za watu wengine, kusimulia mambo ya watu wengine, tena kwa ujasiri mwingi kabisa, pengine kuliko vile ambavyo twaweza kujizungumzia sisi wenyewe. Ni rahisi kuzielewa tabia za wengine, kuelewa mawazo ya wengine na mitazamo yao huenda, kuliko namna ambavyo twaweza kujielezea sisi. Kristo anatumia dhana hiyo akitaka hawa walio wafuasi wake wamweleze watu huko wanamjua Kristo kama nani. Nao kwa ujasiri mkubwa wanatiririsha litania ya majina ambayo kwayo Kristo anaitwa na watu. Wengine wanamuona Kristo kama Yohane Mbatizaji, wengine wanamtazama Kristo kama Eliya, wengine wanamtazama Kristo kama Yeremia, na wengine wanamtazama Kristo kama mojawapo wa manabii. Kimsingi majibu ya muhusuyo Kristo na utambulisho wake yamekuwa mengi. Lakini Kristo haishii hapo. Kristo baada ya kusikia huko duniani wanamtambua kama nani, anataka ajiridhishe. Je, na hawa ambao usiku na mchana yupo pamoja nao, anakula nao, anasafiri nao, je, wanamfahamu vizuri? Au na wenyewe wanabahatisha, hawana uhakika wa Kristo ni nani kwao? Ndugu zangu wapendwa, swali la Kristo kwamba ni nani ni swali ambalo sote twapaswa kujiuliza. Kristo leo ananiuliza mimi, anakuuliza wewe, kama alivyowageukia wanafunzi wake akiwauliza, nanyi mwasema kuwa mimi ni nani? Kristo anatuuliza sisi pia tuliokusanyika hapa mbele yake, sisi tunamtambua Kristo kama nani kwetu? Kimsingi jibu la Petro ndilo linapaswa kuwa jibu letu. Petro anawakilisha kundi kubwa la wafuasi wa Kristo. Na Petro kama ilivyo hulka yake daima amekuwa akijitokeza wa kwanza kabla ya wengine. Na kwa ujasiri mkubwa Petro anaungama kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, ungamo la Petro linapaswa kuwa pia ungamo letu. Kristo kwetu ni mwana wa Mungu aliye hai, ni Masia, ni mpakwa mafuta. Lakini je, tunaamini hilo? Huyu Kristo ambaye Petro anamuungama kwa niaba yetu na pamoja nasi, yuko pamoja nasi jioni hii ya leo. Na ndiye Kristo huyo ambaye anajitambulisha kwetu kwa sifa nyingi. Petro amemtambua Kristo kama mwana wa Mungu, kama Masia aliye hai. Lakini ndiye Kristo huyo ambaye ameendelea kubaki nasi hata milele katika maumbo haya ya mkate na divai. Ndiye Kristo huyo ambaye anajitambulisha kwetu kama njia, kweli na uzima. Jioni ya leo tunapokuwa mbele ya Yesu wa Ekaristi, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie nasi tuwe jasiri na shupavu kumtambua Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai, kama njia, kweli na uzima wetu. Lakini Kristo anatusaidia kutufundisha kwamba kwa nguvu zetu tu hatuwezi kumfahamu, hatuwezi kumuungama kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunahitaji msaada wa kimungu, tunahitaji neema ya Mungu itusaidie kulielewa fumbo hilo. Ndio maana Kristo anamwambia, sio kwa uwezo wako wa kibinadamu, sio mwili na damu vimekufunulia hilo, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, hatuwezi kumfahamu Kristo nje ya kujipatanisha naye, nje ya kukaa naye. Tutumie wasaa huu mbele ya Yesu wa Ekaristi atufunulie, ili daima tumtambue kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naye daima anatualika na kutuita twende kwake, akituambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kila mmoja anayo mahangaiko yake, anazo changamoto zake. Tumepata wasaa wa kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu, tujiaminishe kwake, tumshirikishe mahangaiko yetu, tumshirikishe furaha zetu, tumshirikishe matazamio yetu. Lakini pia Kristo ni msamehevu, tumuombe huruma na msamaha kwa ajili ya makosa tunayomkosea yeye, lakini kwa ajili ya makosa tunayowakosea ndugu zetu. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie, ili nasi tukisaidiwa na kusindikizwa na maombi ya watakatifu Petro na Paulo mitume tunaoadhimisha katika sherehe hii siku ya leo, nasi tufanywe imara na thabiti, kuwa hodari na shupavu kumuungama Kristo, ili mwisho mwishoni tuimbe pamoja na Paulo anayeimba akisema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na baada ya hayo anachotarajia ni tuzo, ni taji. Nasi baada ya uaminifu na udumifu katika kuishuhudia imani, tutarajie taji pamoja na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.